Nukuu na kulisema kwamba haya madhehebu ambayo tumezamishwa sana ndani, Bwana hayafurahii. Bwana haenendi na watu wa madhehebu, hasha kabisa. Maana katika madhehebu mmejaa ulaghai na udanganyifu na uongo mtupu, ndio unamiliki na kutawala dhehebu. Lakini jua yupo utofauti wa bibi harusi ambaye ni kanisa la Kristo, na upo utofauti wa kanisa na dhehebu. Lakini ni mambo yanataka kufanana, lakini yanatofautiana. Kanisa la Kristo ndimo mlimo bibi harusi, ndiye bibi harusi. Dhehebu ni ulaghai mtupu na upuuzi na kuweza kudanganywa tu. Maana yake kuko Christian na religion, Christianity na religion. Hayo mambo ni mambo ambayo yako tofauti. Bwana tusaidie na Bwana atuokoe, ili kwamba hatari hii au adhabu hii itakapokuja, wale ambao watajikuta kwamba hawakuelekea katika hali ya kujitukuza na kujiinua watanufaika, watakwenda kuonekana kwamba wamekuwa sove, wameepushwa na kusaidika. Lakini kama wewe ni mmoja wao wa hao ambao wamejiinua, kwa heri huko. Alafu ndipo Bwana alinikumbusha jambo hili kwamba aliwahi kuniambia, sema na watu, sema na watu hawa wanaoshikilia sana uongo katika madini zao. Ila mimi Bwana nimekuja kuyaweka hadharani wazi, maana neno la Mungu linasema yaliyofichwa chini ya dari, chini ya kitanda, iko siku Bwana atayaweka wazi hadharani mchana kweupe. Lakini wewe ambayo nayaona namna yanatoweka na kutendeka, ukikaza moyo wako na kufunga macho yako kwamba hutaki kuyaona ili ufanye jambo, kwa heri na wewe huko na kuaga kabisa. Nimenawa damu yako, sitaiulizwa. Ndipo Bwana alinikumbusha jambo hili, kawaulize watu hawa, je, katika madhehebu yenu huwa mnadanganyana na kudanganyika kwamba hamuwezi kukubali mwanamke kusimamia jambo lolote wala kuongoza? Je, hawa washika madini hawaulize katika nchi ya Tanzania nani aliye rais kwa awamu hii, na ni nani aliye kiongozi au rais anayesimamia nchi ya Tanzania kwa leo? Je, si mwanamke? Jibu unalitunza na wewe ambaye uko unanisikia. Lakini je, huyu mwanamke ambaye anatawala kwa nchi ya Tanzania ni rais kwa leo? Je, dini lake linakubali na kuruhusu kwamba mwanamke hawezi simamia au mwanamke anaweza kusimamia wala mwanamke anaweza kuongoza? Je, hawatawali? Angalieni mahali madini zinawapeleka, ni katika uongo na ulaghai. Kwa sababu gani hawakumfuta? Kwa sababu wewe ni mwanamke na dini la Uislamu haliruhusu mwanamke kufanya jambo lolote. Kwa sababu gani hawamfuti? Je, mumesikia wamemkataa wala wamemvuta? Ni hawa ndio dini linaloonekana kuwa na msimamo mkali. Je, mumeona msimamo wao? Madini yanapeleka watu katika shimo na kuwadanganya. Bwana tusaidie sana. Je, hawaongozi wa dini lake la Kiislamu na wengine wa madini la Wakristo na madini zote? Je, hayuko msimamizi wao kwa sasa? Mumeona? Je, haelekei msikitini? Hawamruhusu kuingia msikitini au wanamruhusu? Jibu nalitunza wewe ambaye uko unanisikia. Lakini hili ndilo dini linaloonekana kuweka mkazo sana kwa mwanamke kwamba hawawezi kuomba na mwanamke wakitazamana, wanaweka na mkubwa na mjengo mkubwa ili wasiweze kutazamana wanawake na wanaume wanaposali, ili wasije wakafanya zinaha. Lakini huku ndani kwa ndani wanaruhusu uzinzi, wanaoa wanawake wengi kama darasa, ila wanakuambia dini lao haliruhusu hayo. Kwaherini huko washika madini, nisije nikaulizwa damu yenu kwa mikono yangu. Bwana Yesu atusaidie. Alafu kwamba niwakumbushe, je, munaona au hamuoni mahali madini zinawapeleka? Ni kama tu mumekwenda kwa madini kufanya uganga, yaani ule uganga wa kienyeji. Maana zamani mababu wengi, vizazi vingi vilikwenda kuinamia na kuabudu mizimu na mizuka na miti shamba. Alafu hiyo mizimu imekwenda kuwakutanana wengi katika madini zenu, na ndiyo mnaonyeshwa, mnasema kwamba Bwana ana, yaani kila mtu anapakata kafurushi ambako atakaweza. Mungu hatumiki hivyo wapendwa. Ndiyo maana Bwana aliona kwamba katika ulimwengu kutakuja udanganyifu. Ndiyo maana alimtuma Roho Mtakatifu akasema, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hawa ndio wana wa Mungu, sio wanaoongozwa na mabishopo, sio wanaoongozwa na mapasta na wanani huko. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Maana pasta wako, mchungaji wako anaweza kuunda jambo kupitia hisia zake au tamaa za mwili wake, akajishikisha neno. Ndio maana utaona katika madini mengi kumefanana kama vile waganga wa kienyeji. Mambo wanayoyafanya mengi mengi yanafanana na kacha zao, yanafanana na mila za kwao, yanafanana na kulingana na hali za waganga wa kienyeji, ila wanakuambia kwamba wanasoma neno. Huendi fasi, huendi fasi. Maana wewe na mpagani nyote mtaelekea pamoja. Haijalishi ulikaa miaka kadhaa katika dhehebu lako, katika madini hayo, usipoongozwa na Roho Mtakatifu utafanya mambo mapuuzi mapuuzi tu, na wakati wa parapanda utajikuta pamoja na ulokole wako ambao umejisifu kwamba unawenenda ndani vizuri, lakini huku chini kwa chini unafanya mambo ya ajabu ajabu. Ila Mungu hazungumuzi kama redio, anakutazama tu, anakuambia nimesha kupatia choice, nimekupatia uchaguzi wako wewe mwenyewe. Chagua, njia ni mbili mbele zako, ya mauti na ya uzima. Chagua. Alimpa kila mmoja wetu fursa ya kuchagua yeye kama yeye kwa akili zake timamu. Ukichagua njia mbovu, haya unaelekea kwenye jehanamu. Usipomsikia Roho wa Mungu, na kuhakikishia utaenda jehanamu, ikiwa kama wewe ulikuwa mchungaji wa kanisa lakini unapita kwenye njia za vichorochoro, unadanganya waumini wako, unasema sheria za dini zinasema hivi, alafu watu wamemfundisha Mungu maarifa. Watu wengi wamemkamata Mungu kama vile ni mtoto mdogo, wanaweza kumgeuza namna wanavyotaka, na wanaona kabisa Mungu anageuzika. Hageuziki mpendwa, kama unavyofikiria. Hizo ni akili zako umezilewesha mwenyewe, lakini Mungu ni pale pale, yuko vile vile tangu zamani, jana, leo na hata milele. Unaweza kujifariji wewe mwenyewe na tamaa zako za mwili na pamoja na dini lako linakusapoti, alafu kawaza Mungu ni mjinga kama wewe, anaendea vile ambavyo umeviaminishwa kwa dini. Mungu hayuko vile, atakuacha tu naendelea hivyo katika upuuzi huo. Mwisho wa siku utalamba moto wa jehanamu. Bwana tusaidie, Bwana tusamehe. Mungu ameumba jambo jipya duniani, alafu mwanamke atamlinda mwanamume. Sasa kama utatafsiri kwa akili zako za teolojia na namna mlivyofunzwa na wazungu na mababu na hao wa viongozi ambao wanatumia hisia zao kwamba Mungu ameumba jambo jipya duniani. Sasa kama ulikuwepo utafasiria, na kama hukuwepo kaa kimya. Roho Mtakatifu atuongoze ili aweze kutuelimisha Na kutuhekimisha jambo la Mungu sio la kuparamia na kuvamia vamia kupitia masomo ya teolojia, kupitia madini. Lakini aliye wa Mungu, aliye wa Kristo, Roho Mtakatifu humupatia tafsiri iliyo ya kweli. Maana Mungu ni kweli na Roho wake ni kweli, na Roho wa Mungu husema yale ambayo ameyasikia kutoka kwa Baba. Lakini roho hizi za mashetani za kudanganya za madini ziko zinatoa mamesaje ya kutoka kwa mizimu ya chakwao na kwa mizimu ya waganga wa kienyeji, eti linakuja kupatikizwa na neno la Mungu kwamba munadanganya watu, lakini mutaulizwa roho hizo ambazo mko mnazipoteza. Ila na wewe ambaye uko nanisikia, kaa chonjo, kaa macho, maana ulimwengu umeharibika. Usisikilize sikilize kila roho, kila sauti ziitazo, maana unaweza kupoteza roho yako. Ndio maana Yesu akasema, angalieni mtu asiwadanganye, maana wengi watakuja wamejishikisha neno la Mungu, wamejishikisha neno la Kristo Yesu. Sisi ni Wakristo, lakini ni mabandia, ni wachungaji mabandia, ni Wakristo mabandia, ni waumini mabandia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wewe unayenisikia, zingatia Roho wa Mungu akuongoze, maana ulimwengu umechafuka. Ukakaa tu na kufikiria kwamba utamuona shetani anakuja na mapembe, utamkemea, alafu atakuja kwa njia ya hawa wadanganyao. Wanakuambia dini linasema hivi, usiruke sheria ya dini. Ukivaa unajieneza ni vizuri, lakini je, umevaa kuanzia rohoni au umeanzia mwilini kwanza? Bwana tusaidie sana. Unaweza kuvaa vitu vya kufika miguuni, sio vibaya, ni vizuri, lakini ukajikuta mbele za uso wa Mungu, ndani yako kwa roho yako uko uchi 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 ule wa kuzaliwa, alafu natia aibu. Ila huku nje nagangania, mimi ninavaa na kujieneza kuanzia kichwani hadi miguuni, mbele za Mungu uko uchi mtupu. Bwana tusaidie sana. Alafu ndipo nilipokumbushwa hili neno kwamba nije niliseme. Je, hamyaoni madini mahali yanawapeleka watu wa Mungu ni katika kuangamia? Jitakieni sana, tujitakie kuongozwa na Roho wa Mungu kuliko kuongozwa na hawa walaghai washika madini. Maana madini na waganga wa kienyeji hakuna utofauti. Wanaleta mikuri na mizimu na yale matambiko, wanakubalisha watu. Usisahau shetani anasoma neno kwa kuwadanganya watu. Alimjaribu Bwana Yesu kupitia nini? Kupitia neno, ila amelibadili. Hivi ndivyo washika madini wanavyobadili maandiko, alafu wanataka kufanana kama ni walokole, kama ni wana wa Mungu, lakini mwisho wa siku wanakuelekeza vizuri sana kwenye jehanamu. Bwana tusaidie na Bwana tuokoe. Hii ndiyo message ambayo nimepewa niwafikishie wakina baba. Bwana Yesu awe pamoja nasi. Atakayesikia hili neno akafanya moyo mgumu, kwa heri huko, na atakayejirekebisha barikiwa na Bwana. Basi Mungu atubariki na Bwana awe pamoja nasi aweze kutuokoa. Mwanaume, sikia meseji hii, lakini sikukazi amana, uko na shua, uko na fursa ya kuchagua wewe mwenyewe, ila nimefikisha na mimi nimenawa mbele zenu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atubariki kwa meseji hii. Shalom, shalom.